Okay, baada ya vibe nyingi sana kutoka kwa mwandaaji ama mtayarishaji wa muziki duniani DJ Khaled kuonekana kama akimpa mashavu makubwa sana Burna Boy kutokea Nigeria. Kwa kwanza alijirecord video akiwa anaimba nyimbo ya Yeye kwake Burna Boy, lakini pia kupitia posti aliyoiposti jana aliandika kwamba yeye ana moto mkali sana kama Burna Boy, yani akimaanisha kwamba yeye ni ana vibe ama ni mkali sana kama vile Burna Boy. So hii ilizidi kuwaacha watu njia panda kwamba kitu gani kinaendelea kati ya DJ Khaled na Burna Boy, kwa sababu anamsifia sana. Sasa officially DJ Khaled ameonekana akiwa na msanii Burna Boy akiwa amemvuta tayari studio kwa ajili ya kuandaa ngoma. Na inaonekana kabisa hapa walikuwa wamesha record, kwa sababu wanaonekana kama vile walikuwa na dance hiyo nyimbo ambayo tayari wamesha record ama ni beat. So DJ Khaled tutegemee kuweza kuwa na ngoma na The Odogu mwenyewe kutokea nchini Nigeria, Burna Boy. Amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana nje sasa hivi, na ni tusishangae kumuona akiwa na wasanii wakubwa pia kutokea duniani kote, kwa sababu Africa is about to go down, kwa sababu nategemea hii ngoma ambayo inaandaliwa na DJ Khaled lazima itakuwa ni ngoma kubwa sana, na itakuwa pia ni moja kati ya sign nzuri sana ambazo Burna Boy atakuwa anazo kwenye mziki wake ama career yake ya muziki, since ni msanii ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri, na tunaweza kusema pia ni moja kati ya watu ambao wana inspire watu wengi sana, ikiwemo wasanii wetu kutokea Tanzania. So comment yako sasa hivi ninayotaka kuisikia ni kwamba unaonaje mziki wa Burna Boy, ngoma gani ya Burna Boy unaikubali zaidi? Lakini pia kwa upande wa Tanzania unahisi msanii gani anaweza ka deserve kuweza kufanya ngoma labda na mtu kama DJ Khaled? Naonyesha comment yako hapo. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Sasa hivi tutegemee ngoma kutoka kwake Burna Boy pamoja na DJ Khaled. Thank you for your time. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari za matukio tunazokuletea kila kunapojiri matukio kupitia mitandao yetu ya kijamii. Thank you for your time.